Najua unapenda bado kuendelea kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinamfanya mwanadada Kajala Masanja, wengi tukimfahamu kama Kajala Frida Winifrida Kajala, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 22 Julai ya mwaka 1980 mpaka this time around na umri wa miaka 41. Najua napenda kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya asiendelee asimsamee mtu mzima Harmonize ambaye this time around anaendelea kulalamia penzi lake, na tunajua waliweza ku break up ilikuwa ni March ya mwaka 2021, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu mpaka this time around mwanadada Kajala bado hajachomoa, licha ya kwamba Harmonize amepiga kampeni nyingi, ameweza kufanya mambo mengi, ameweka bango kwa takriban milioni 12 maeneo ya Kinondoni Manyanya na vitu fulani kaa hizo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ambacho kimeweza kutokea mapema leo ni kwamba Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, kipindi ambacho yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Kajala, kuna kitu ambacho alikifanya na hicho alikifanyia nchini Kenya, na ilikuwa ni kwa usaidizi au moja kati ya mtu ambaye aliweza kumconnect na hivyo vitu ambavyo vilikuja kumuweka Kajala ni pamoja na msanii Jaguar all the way from Kenya, ambaye wengi tunafahamu kama Charles Njagua Kanyi, ambaye pia ni mbunge ambaye aliingia bungeni toka tarehe 9 ya Agosti ya mwaka 2017 mpaka tarehe 9 ya Agosti mwaka anatakiwa kumaliza muda wake tarehe 9 ya Agosti ya mwaka 2022. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na Harmonize pamoja na Jaguar the ambavyo waliweza kufanya kitu kibaya nchini Kenya mpaka kikawa kimemuudhi mwanadada Kajala Masanja, Kajala Frida za Toji, kwamba mpaka this time around mtu mzima Kajala na takriban miaka 41 ni mmoja kati ya dada ambao wameweza kukitumikia vizuri kiwanda cha Bongo Movie, na in case you don't know, wengi mwanadada Kajala tulimjua kupitia katika movie tofauti tofauti, ikiwemo movie ya Kijiji cha Tambua Haki ambayo ilikuwa ya marehemu Stephen Charles Kanumba ambaye alizaliwa siku ya tarehe 8 ya Januari ya mwaka 1984 na umauti ukamkuta siku ya tarehe 7 ya Aprili ya mwaka 2012 hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Asanteni kusogeza na kila kitu ambacho kinaweza kuhappen na uweze kufahamu kwa nini Harmonize Amonenga Jeshi Tembo CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide hawezi kusamehewa kirahisi kirahisi kutoka kwa mwanadada Kajala kutokana na vile vituko ambavyo aliweza kumfanyia. Lakini mwishoni mwa video naomba usisahau kundropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya mmekuwa mnasema mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya. Wanetu kutoka Rwanda, Burundi mnasema mnatupenda na sisi tunaelewa kile kitu ambacho mnakuwa mnakifanya. Na comments zenu zinatufaa sisi tuwe feel more energetic and motivated to our job na kuendelea kukuletea kile kitu ambacho mko kistahili kukipata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Sasa nadhani kusogeza na kila kitu kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, this time around anazidi kuandika vitu tofauti tofauti na vitu hivyo ni vya kumwomba msamaha mwanadada Kajala. Lakini tetesi zilizopo ni kwamba Harmonize alishawahi kuchipuka nchini Kenya na mwanadada Kajala alivyomuuliza Harmonize aliweza kumjibu kwa dharau. Kunazo picha ambazo zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimuonesha Harmonize akiwa pamoja na wasanii kutokea nchini Kenya akiwemo mtu mzima Jaguar na msichana ambaye alichepuka na Harmonize kwa usiku huo. Ni moja kati ya kitu ambacho kiliweza kumuudhi mwanadada Kajala na akaweza kuondoka katika mipaka ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mpaka Harmonize muda ambao anarudi anatoka nchini 254 kwa maana ya Kenya, alikuta tayari mwanadada Kajala ameshajimultiply by zero au ameshaondoka kutoka katika makao makuu ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, na tayari ameweza kurejea katika maisha yake ya kawaida, na gari ambalo alikuwa akiliacha pia alilokuwa akiliendesha pia aliweza kunyang'anywa na mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo CEO wa record label hiyo ya KMW. Sasa kikubwa ambacho unabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ameshaandika jumbe tofauti tofauti za kuapologize na nataka nikusogeze nazo kabla hujaweza kwenda kupiga story mob. Ujumbe wa kwanza ambao ameandika hivi karibuni aliandika hivi: I wish to see her, even just to apologize, means a lot to my life. Nawaza tu mtoto wangu akianza pata ufahamu zaidi akisimuliwa, ataniuliza ulichukua hatua gani baada ya kutambua you did wrong. I imagine. Namjibu unamjua baba yako. Mimi ni msanii mkubwa, sasa nalinda brand yangu. Nilishindwa kumtafuta yeye pamoja na familia yake.
Hata kuwaomba msamaha tu. Yo, that not me. Never. Hata kama haitaweza kuwa wote tena, ila kumwomba msamaha na kumwambia how I feel ni tiba ya maradhi yangu ya mwaka mzima. Nao isitoshe kumwomba msamaha Winfrida Kajala Masanja ni sawa na kuomba msamaha wanawake wote duniani ambao nakiri wazi niliwakwaza. Stop making this bad boy so sad. Take me back my love. Huo ni ujumbe ambao aliuandika mtu mzima Jeshi siku za hivi karibuni kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia muda mchache baadaye kupitia katika Instagram hiyo hiyo aliandika hivi: mchana mtu unajitia huko na mambo yako sijui una kazi vikao, ila ikishafika mida hii sasa ndo tatizo linaanza. Sijafunga mwezi mtukufu tangu uanze, hata kesho sitofunga kwa sababu napoteza nguvu na hamu kula, appetite sili na kwa wakati, jumlisha malalamiko na kuendelea jikalisha na njaa. I love you, I'm sorry, take me back. Hicho ndio kitu ambacho alikiposti tena Harmonize. Muda mchache baadaye pia akapita katika ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi: pesa na umaarufu vitaleta kila kitu, ila furaha, amani na utu, huruma, unyenyekevu ni majaliwa. Pesa, umaarufu vitaondosha kila kitu, ila maovu na dhuluma, dhambi, uonevu, majigambo vitabaki pale pale. Utakapomuomba msamaha Mungu, bora zaidi kumuomba uliyemkosoa, pia anajua kiasi gani nimekuumiza. Ukiachilia mbali yote, ila mapenzi na kuniamini na kunifanya mme wako ndio nafasi adhimu ninayoitafuta kwa udi na uvumba. Naumia sana, nimfiche nani? Kula kwao hapa Instagram, miss you mke wangu, take me back. Hicho ndio kitu ambacho alikiandika mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Watu wengi wanazidi kumwombea kuona kwamba ile couple strong inaweza kurudi kati ya Kajala pamoja na Harmonize na maisha yao ya kawaida yanaweza kuendelea, na huenda tukaona the way ambavyo wanakuwa wakienjoy maisha fulani yanaenda, maisha fulani ya umaarufu. As you know kwamba Kajala ni mtu fulani famous, lakini pia Paula ni mtu fulani famous pia. Harmonize same applied to him. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinaendelea ku happen this time around. Kwa hiyo nategemea kwamba utakuwa na maoni yako, utandropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Tutakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na hiyo itakwambia kwamba tumeshajiunga na Familia Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata hapa hapa Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access kutoka kwamba sisi tumekuwa tukiondoka zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata hapa hapa Elly Media tumekuwa tukikusogeza nao. I got no more baraka and said thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.